Uhuru wa mwanamke anaotakiwa yeye apewe ni wa kuvaa anavyotaka, nusu uchi. Lakini uhuru huu utakuwa unaingilia kati uhuru wa wanaume. Zamani ilikuwa mwanamke ana aibu, ana haya sana. Akitokea mahala kuna wanaume wengi, basi yeye hugeuza njia, au wanaume wanapita njia ndiye ile ile, yeye hugeuka upande wa pili akiwa kavaa vizuri, kajistiri, wapite wanaume. Hawi ni mtu kimbelembele kuanza kusalimia, kwa sababu anajua sauti yake pia ni mtihani. Siku hizi shekhi, ukitembea mjini, we mwanamume ndo utaona haya, aibu. Yani alivyokutolea macho tangu anakotoka, halafu na wewe ufanye ustahimili kumtazama, hapepesi jicho, we ndo unaona haya.
Mbona ananitazama hivi huyu?
Sina wewe umemtazama, mmetazamana. Wanawake ambao watakuwa ni watu wabaya wa motoni baada ya kuvaa nguo lakini bado wakiwa utupu. La pili ni kwamba anaenda kwa pozi, yani ule mwendo wenyewe, design ya mwendo ni attraction, kivutio kwa atakayemtazama. Yani ukimtazama mara moja, hadithi inakujia, jicho la kwanza itakuwa hilo ni lako, la pili dhidi yako, sema Mungu mwenyewe anajua hapa hapa stahimili. Tena unaanza kujipa moyo sasa, Mungu kaumba bwana, mashallah. Yani unaulea ule moyo kiimani imani hivi, lakini bado unaye unamtazama, na yeye ndo anavyotaka hivyo atazamwe makusudi. Mtume kafananisha vichwa vya wanawake kama ile nundu ya ngamia kwa sababu ya mitindo ya nywele. Leo kaweka mwana utanikoma, kesho anasuka design nyingine, tuonane kesho, kesho kutwa utajiju, halafu anaweka shikamoo bibi, halafu maana anabadilisha zile nywele zake, kavaa hiyo inaitwa headscarf, kitambaa cha kichwa kinawekwa kiaina hapa katikati, halafu kinafungwa, kinapeperuka peperuka, kina rangi za kuvutia, lakini bado ni translucent. Hawa wamepewa maagizo ya mavazi na Mola wao aliyewaumba, hawakuheshimu tamoja. La yadkhulna aljannata, hawataingia peponi hawa, wala yajidna rihaha, hata harufu yake.